Gani mpaka nyinyi mpate ushindi wa magoli 4?
Mchezo ulikuwa mzuri. Ukisema ugumu, mchezo ulikuwa hamna ugumu. Kwa sababu hauna ugumu, tumemaliza mechi tumeshinda goli 4. Baada ya kushinda goli 4, mimi nasema mvua tu zimewabeba. Bila mvua tulikuwa tunashuhudia mpaka goli 8, goli 9, haina shida. Mvua tu ndio imesaidia. Watu walikuwa wanateleza teleza, walikuwa uoni. Bila mvua kuteleza teleza tulikuwa tunashuhudia goli 7 hadi goli 8 leo. Ila mvua.
Lakini si watu wamenyeshewa mvua.
Wote tumenyeshewa, ila watu walikuwa wanateleza. Kama pichi ingekuwa kavu, tungeongea sasa hivi tulikuwa tunaongea mengine. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata goli 4, hazina shida yoyote.
Tumeona matukio mengi ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa leo, ikiwemo tukio moja ambalo la Azizi Ki kukosa penalty. Pengine wewe unalizungumziaje, na imekuwa sio mara ya moja tu Azizi kukosa penalty?
Hilo kukosa penalty ni swala la kawaida. Mimi siwezi kulizungumzia penalty kwa sababu hata Messi, Cristiano Ronaldo watu wanakosa penalty. Hilo kukosa penalty swala la kawaida. Ukimwona mtu anazungumzia mtu kukosa penalty, mmoja azungumzia, lakini penalty kukosa swala la kawaida. Swala la kawaida mno kukosa penalty.
Anapewa nafasi mtu mwingine kwa sababu washaona pengine sio bahati kwake.
Hawezi kupewa mtu mwingine mpaka mwalimu aamue, kwa sababu mpiga penalty wa Yanga Afrika ni Aziz Ki.
Peke yake.
Aziz Ki akiwa uwanjani, penalty wa Yanga Afrika ni Aziz Ki. Kama Aziz Ki hayupo, mpiga penalty ni Pacome Zouzoua. Kila timu kuna mpiga penalty.
Nasema penalty ambazo mmezipata leo umeziona zilikuwa ni halali?
Mimi penalty nimeona halali zote. Clear penalty zote.
Penalty moja upande wa pili wanadai kwamba ilikuwa ni mbeleko.
Penalty gani?
Penalty ya kipindi cha pili.
Kipindi cha pili tunatoa zinabaki goli 3.
Lakini pengine iliwapunguza.
Kama penalty ya pili sio sahihi, sawa? Maana goli sio sahihi, tunatoa zinabaki goli 3.
Lakini pengine iliwapunguza nguvu Kagera, ungeweza kufanya jambo.
Kagera hajapunguzwa nguvu kwa sababu tunapata penalty, Kagera kashachukua chuma 2. Kwa hiyo bado hajapunguzwa nguvu. Ndugu yangu, sisi tunachotaka ubingwa. Hatuhitaji penalty halali au sio halali. Sisi sasa hivi tunachotaka ubingwa. Iwe mvua, iwe jua, tunahitaji ubingwa.
Nasoro, ukiwa tafsiri mnataka ubingwa kwa namna yoyote.
Sio kwa namna yoyote, tunataka mpira kwenye pitch. Na wala sisi hatutaki tubebwe. Sisi hatutaki tubebwe. Sisi tunataka tucheze mpira kwenye pitch. Sawa? Kama inaonekana sio, refa achezeshe sio. Kwa sababu mpira uchezeshwe haki. Hata ligi ikiisha watu waangalie waonekane bingwa aliochukua ni sahihi. Kwa hiyo sisi hatuhitaji tubebwe. Na wala bodi ya ligi naomba marefa waende kuchezesha mpira, wasiende kuchezesha mapenzi. Watu ukichezesha mpira clear, watu wanaenjoy mpira. Kwa sababu watu wanalipa viingilio na kuja kwenye viingilio na kwenye mpira. Kwa hiyo tunataka mpira uchezwe. Ligi yetu namba 4, tusiende kubebana bebana, tusifanye vikao Dubai.
Kina nani hao?
Wasitoke viongozi wa shirikisho wakaenda kufanya vikao Dubai. Tunataka mpira uchezwe. Masuala vikao vikao, sijui kwa kugaana gaana posho, hakuna. Tunaomba mpira uchezwe.
Kwa hiyo kwa Yanga wanacheza mpira halali.
Yanga habebwi. Nimekuambiaje? Kwa ligi hii ya Tanzania labda mpira wanasema wanadunda. Ila hakuna timu unayoiona kwenda kuisumbua Yanga Afrika huu mzunguko wa pili.
Hakuna.
Hakuna timu inaenda kumsumbua Yanga Afrika mzunguko wa pili. Quality ya wachezaji Yanga Afrika huwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Mnyama anawasubiri Nasoro mzote.
Nani?
Mnyama Simba.
Mnyama? Wewe ukitaja mnyama, ukiwatajia Yanga roho lazima idunde.
Ukiwa na tafsiri gani?
Wanajua iwe usiku iwe mchana, pointi 3 za Yanga Afrika za ubingwa anazo yeye.
Kwamba umekuwa mwembe wa uani kwenu.
Pointi 3 za ubingwa zetu sisi anazo yeye. Iwe mvua iwe jua, lazima hizo pointi 3 atatoa.
Kesho Nasoro bana, watani zenu wanashuka dimbani dhidi ya Tabora ambaye aliwapotezea dira nyie, mpaka sasa hivi mpo kwenye nafasi ya pili, lakini baada ya mchezo wa leo mmeongoza. Unauzungumzaje mchezo huo na nani ambaye unampa favorite kwenye mchezo wa kesho?
Kwa sababu mchezo wa kesho siwezi kuzungumzia, tayari nina mashaka nao.
Kivipi?
Nina mashaka na mchezo wa kesho kwa sababu sijawahi kusikia duniani kokote na sijawahi kuona duniani kokote dirisha la usajili limefungwa alafu unaambiwa wachezaji vibali hawana. Hapa hapa Tanzania.
Kwamba
sijawahi kuona ligi yoyote duniani usajili umefungwa alafu unaambiwa wachezaji vibali hawana. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunaongea kuna baadhi ya wachezaji Tabora wanawakosa vibali hawana na wanawakosa mechi na Simba tu.
Ila Mechi yenu?
Mechi zingine wanatimia. Na kukumbusha mzunguko wa kwanza wachezaji wa Tabora mechi na Simba hawajatimia vibali. Baada ya mechi na Simba vibali vimetimia. Na mechi hii tunaenda kucheza kesho. Kesho wanaenda kucheza. Kuna baadhi ya wachezaji vibali hawana.
Kwa pengine itachangia mnyama kupata ushindi.
Tuna mashaka na shirikisho kwenye mechi hizi. Tusifichane na wala tusiogope kuongea. Tuna mashaka na shirikisho kwenye mechi hizi za Simba. Inakuwaje mechi za Simba baadhi za timu vibali hawatimizi na usajili ushafungwa?
Wakina nani hao ambao labda pengine umepata kusikia taarifa zao kama vibali
Wapo wachezaji wote waliosajiliwa dirisha dogo hili hawachezi mechi ya kesho.
ambao ndio walikuwepo kwenye mchezo wenu?
Sawa? Sio kwenye mchezo wetu, kwenye mchezo wetu sisi wachezaji wasiokuwepo kesho. Heritier Makambo tena kwa habari za chini nimesikia haumwi, ila mechi ya kesho hachezi. Yacouba Songne wanasema wiki mbili. Yacouba Songne mzima, ila mechi ya kesho hachezi.
Vibali hivyo.
Hapa kabisa kesho anaenda kushinda mtu fulani. Kwa hiyo siwezi kuongea.
Ni nani? Nani anashinda sasa? Tabora.
Kesho si anaenda kushinda Simba, anashindaje Tabora? Ana wachezaji waliowasajili dirisha dogo hawachezi. Ana wachezaji waliotegemewa hawachezi. Wewe unasemaje anaenda kushinda?
Wapo mnakubali kesho tena mnashuka kwenye msimamo.
Sisi tushuke kesho, sisi tunajua tutashuka. Ila ipo sehemu ya kwenda kumkamata Simba. Huko anarukaruka. Mimi wa kumshusha mimi mwenyewe simtegemei mtu. Yanga initegemei mtu kumshusha.